Wafugaji katika eneo la Kacheliba, kaunti ya Pokot Magharibi, wanakadiria hasara baada ya mifugo wao kufariki baada ya kula lishe ambayo inaaminika ilikuwa na sumu. Ng'ombe 800 walifariki kwenye tukio hilo ambalo limewalazimu wafugaji kuhamia nchi jirani ya Uganda, kama Collins Shitiabai anavyotuarifu.
Kijiji cha Nakuapuo, eneo bunge la Kacheliba, kaunti ya Pokot Magharibi.
Ilikuja kakula hii.
Hapa mizoga ya ng'ombe imetapakaa kila mahali.
Naomba pia ofisi ya
Bila shaka ni hasara kubwa kwa wakazi. Mifugo hao walifariki baada ya kula mmea huu unaosemekana kuwa na sumu.
Hii ni boma yangu.
Mmoja walioathirika pakubwa ni Peter Utok, ambaye kwa wakati mmoja alijivunia kuwa na ng'ombe wengi. Lakini sasa hali yake ni hii, kwani alipoteza ng'ombe 34.
Tukalala mpaka asubuhi, mama akuja kufika kwa boma, ng'ombe zote imekufa. Kaanza kupiga nduru.
Wanakijiji hapo wanadai kupoteza zaidi ya ng'ombe 800 ambao walikula mmea huo.
Alikula miti kakufa yote, hiyo ndio ndama imebaki. Saa hii mimi napikia uji.
Daktari Benson Ririmboi, ambaye ni mtaalamu wa matibabu ya mifugo, anasema itakuwa vigumu kukabili hali hii, kwani mmea huo ulioletwa hapa na mafuriko kutoka msitu wa Kabolet umesambaa sana. Utafiti zaidi wa kuangamiza mmea huo aina ya Strimarium ukiendelea. Mifugo waliokula mmea huo wakiwa na dalili za kuanguka ghafla, kufura tumbo na kutokwa na damu.
Kwa sababu sumu yake inakuanga na nguvu sana wakati tu mimea inaanza kumea, wakati bado ile iko na zile cotyledons, ile mbegu
Sasa mamia ya wafugaji wamelazimika kuhamisha mifugo wao nchini Uganda ili kupata makao ya muda, serikali inapotafuta suluhu ya kudumu.
ikisha mea na kumachua, hakutakuwa na shida, haitakuwa na hiyo sumu. Kwa hivyo wachunge tu mifugo.
So tunaomba serikali na wahisani wengine wote wakuja watusaidie kufanya restocking ili tupate wanyama wengine.
Mmea huo umesambaa kwa zaidi ya ekari 7,000 katika eneo bunge la Kacheliba, katika vijiji vya Alakas, Ngotut na Kapion. Ndio mmea ambao umesababisha hasara mamilioni ya pesa kwa wafugaji katika eneo hili, huku akiitaka serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti kufanya hima kuanza kupuliza dawa katika eneo hili na kuondolea dhiki siku za usoni. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la Kapchok, kaunti ya Pokot Magharibi.